Naitwa Miss Minza, karibu tena. Tuna jambo letu hapa tena leo, mjadala wetu mkubwa zaidi, tunahamia sehemu kubwa zaidi huko wanaita mwisho wa reli.
Akisikia Kigoma mwisho wa reli, ila walikosea pale, ni mwanzo,
Ni mwisho wa reli Kigoma. Sio mwanzo, ni mwisho. Inasemekana ni mwisho wa reli eti jamani.
mwanzo
Nasikia sasa hivi kuna SGR inaenda mpaka inataka iende mpaka Kongo, sijui Burundi.
kwa hiyo patakuwa kati pale, patakuwa kati.
Sasa pale sio mwisho tena. Ila labda kwa Tanzania. Kwa Tanzania ni mwisho.
Ah, sawa.
Ya, nipo na wachambuzi wangu hapa. Leo tumeamua kuvuka kabisa mwisho wa reli, twende tukazungumze machache ya kisiasa huko. Karibuni ndugu zangu. Ankoji, karibu sana. Mwafrika karibu.
Asante. Ulakoze chane.
Karibuni. Halo, hii nayo mpya, karibuni sana yetu. Twende zetu Kigoma jamani, karibuni.
Tuanze Kigoma.
Twende Ankoji, twende Kigoma.
Sasa tunaenda sasa Kigoma sasa hapa tunachagua usafiri. Tunaenda na ndege, tunaenda na treni au tunaenda na gari.
Mwisho wa reli tunatumia nini Mwafrika? Twende.
Treni.
Chukue treni. Kwa tukitoka hapa tunapanda gari mpaka okay.
Gari moshi wanaita.
We.
Gari moshi sawa. Sasa hapo ukisema gari moshi hapo yeah, utaanza hapo kukutana na wanangu wa Nguruka pale, wanangu wa Uvinza, wanangu wa Kazuramimba,
Kwa kina Mwijaku huko.
Hapo kweli eh? Basi sawa, mimi hapa.
wanangu wa Kazuramimba pale. Ila mngechagua gari basi tungepiga shortcut tu hapa pap, tunapita kwa wanetu pale wa Murusagamba,
Tunaruhusiwa kubadilisha usafiri jamani.
tunakunja pale, tunatokea pale Kakonko, tunaibukia Kibondo pale.
Lakini si ni ruksa kubadili usafiri au?
Tukitoka sasa ndo nakuelekeza njia nyepesi sasa. Toka tunarukia Kasulu pale.
Alafu ndo tutabadili sawa.
Toka Kasulu shwa unaingia Kigoma pale.
Kwenye migebuka.
Unaanza kukutana na wanangu pale, wanangu wa Ujiji pale. Wanangu wa Mwanga, Mwasenga, kwenda airport kote kule. Lakini twende kwenye mada. Tushafika Kigoma.
Lakini kabla ya mada kuna namna lazima,
Tushafika Kigoma.
Tushafika Kigoma.
na tumeshafika Kigoma, lakini tunayo ya kuzungumza mengi. Karibuni.
Nadhani tunazungumzia siasa za Kigoma kwa wakati huu.
Kigoma pamoto unasema.
Sasa tukizungumzia siasa za Kigoma mjini tunamzungumzia Baba Levo, fundi manyumba, aka Chawa,
Chawa.
Baba la baba.
baba la baba.
Lakini usiseme sasa hivi Chawa ni mheshimiwa, hapo baadaye.
Lakini tunazungumzia sawa, lakini tunazungumzia Zitto Zuberi Kabwe aka Mwami.
ZZK.
Unajua maana ya Mwami?
Bwana.
Mwami ni mfalme.
Jipi.
Zitto ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanasiasa pendwa sana kwa siasa za Kigoma na Tanzania kwa ujumla, na mpaka wanamtawaza kuwa Mwami, maana yake ni upendo wa wana Kigoma kwa Zitto. Kwa hiyo Mwami kwa tafsiri ya Kiha ni mfalme, mkuu, mtawala.
Mkuu.
Kwa hiyo Zitto ni kwamba tumeona upepo wa kisiasa wa nchi hii tukiangazia kuanzia mwaka 2020 kuja 25, tunajua siasa za upinzani zilikuwa na hali gani. Lakini ukizungumzia Zitto na Baba Levo ni kama mtoto na mzazi kisiasa, kwa maana kwamba Zitto wakati ni mbunge, wakati ule pia Baba Levo akawa ni diwani. Watu wamemjua Baba Levo Chawa, ila mimi Baba Levo nimemfahamu akiwa diwani.
Diwani.
Baba Levo ni kiongozi, na kama mtakuwa na kumbukumbu nzuri, kama mnafuatilia, Baba Levo alishawahi hata kuwekwa ndani kwa sababu ya masuala ya uongozi. Na mkifuatilia hapa kati alitoa kauli akasema polisi walimshika wakamkamata wakamweka ndani, ila kwamba kwa siku ile wanamlinda akiwa anazungumza na wananchi ambao kwa matarajio yake anaamini ataenda kuwaongoza. Sasa nadhani hapo nimetoa mwanga kwa watu ambao hawafahamu siasa za Kigoma.
Za Kigoma.
Ila ukizungumzia Zitto ni kipenzi cha wananchi wa Kigoma. Ukizungumzia Baba Levo pia ni kipenzi cha wananchi wa Kigoma kwa historia zao. Kwa hiyo baba na mwana wameingia kwenye ulingo, lakini wakati ambao Baba Levo akiwa ni diwani alikuwa yuko chama cha Zitto.
Cha ACT Wazalendo.
ACT okay. Zambarau.
Lakini wakati huu anakuja kama kugombea ubunge akiwa na vazi la kijani. Sasa tunaenda moja kwa moja, nisipoteze muda. Misiminza hapo utaanza kuniambia bwana ishia hapo hapo kabla sijaongea pointi ya msingi.
Kabisa.
Sasa pointi ya msingi ni kwamba tunachoona kinachoendelea Kigoma ni kwamba kuna vipeperushi ambavyo vilionekana vikitembea vikionyesha kwamba kuna kampeni zinafanyika kwamba watu wamchague Rais Samia na wamchague mbunge Zitto. Kitu ambacho kilileta taharuki sana kwenye mitandao, kilileta taharuki kwa wanakigoma, kitu ambacho pia kinaweza kikawa kimeleta sintofahamu kwa wapiga kura, kwa sababu mpaka leo tunavyoongea, asilimia kubwa tukifuatilia comment za mitandaoni, hata Zitto pale anapoongea inaonesha watu wakitafsiri kwamba Zitto ni dalali wa kisiasa, kwa maana kwamba ni mtu ambaye sio mpinzani kama ilivyokuwa zamani, ila sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anaangalia maslahi yake. Na kuna speech pia ambayo alitoa Kigoma ambayo ilikuwa ikionyesha anamsifia Rais Samia, vitu ambavyo sio vya kawaida mtu ambaye ni mpinzani wako kumsifia, kwa sababu unajua kisiasa neno moja linaweza likaleta kura 1000 kwa mtu, neno moja linaweza likaleta kura 1000 kwa mtu.
Kumsifia. Moja.
Kwa hiyo kutokana na hicho kilichotokea ni kwamba mpaka sasa hivi wana Kigoma bado akili zao sasa zimeanza kurudi, tuchague Zitto, tuchague Baba Levo, tuchague Zitto, tuchague Baba Levo, kwa sababu imekuwa sasa kama Zitto hawamuelewi kwamba huyu ndiye tuliyembatiza kuwa mwami wetu kweli, atatufaa kweli. Kwa kuna kauli kama hizo, na Baba Levo pia amepata sehemu ya kutafutia kura kwamba achanane naye, huyu sio mpinzani wa kweli.
Maana
Kwa hiyo tukienda kwenye ile tunasema political science ni kwamba Zitto kuna mahali aliteleza, japo sasa nini tunasema kwenye kutafuta kura, kuna wakati mtu anaweza akatumia mbinu mbalimbali. Kwa hiyo hatuwezi tukasema moja kwa moja kwamba Zitto amekosa kura. Inawezekana pia alichokifanya kikampa kura.
Kweli.
Yeah.
Na sijakaribishwa, naomba nijikaribishe.
Karibu sana.
Asante Uncle G. Umechambua vizuri. Mimi nataka nipande hapo hapo.
Karibu sana.
Zitto kumnadi SSH na ZZK yupo sahihi. Kwa nini? Mimi nataka nisimame na Baba Levo leo live kabisa, sio mpiga kura wake, ila nataka nisimame na Baba Levo.
Sasa kwa nini unamkana tena?
Nataka nisimame na Baba Levo. Ila Zitto yuko sahihi. Kwa nini? Zitto ukiangalia mpaka sasa mgombea urais hana. Atapataje kula?
Kwenye chama chake.
Lakini wakati natoka ile kauli.
Alishapewa pingamizi mwanzo alishinda, baadaye akapewa tena pingamizi juzi serikali pamoja na vyama hivyo kama viwili vya upinzani. Umeona?
Lakini sawa, utaendelea, samahani kwa kuingilia hapo.
Bila shaka.
Lakini wakati hayo yote yanaendelea, kumbuka hili jambo lilikuwa linaendelea kupata suluhu ya Mpina kuendelea kugombea. Ndio hilo likaibuka wakati hii issue ya huku bado haijaisha. Kwa hiyo hilo bado linaendelea kuchanganya. Sasa endelea tu, labda pengine tutakuelewa huko mbele.
Mimi utanielewa tu maana yangu. Zitto yupo sahihi kwa nini? Mimi nahisi kinachoendelea ACT Wazalendo Zitto anafahamu. Ila kwa Mpina kwake inakuwa kama surprise. Kama
Kwa uko kwenye point ile ya watu wanaosema Zitto ni dalali wa kisiasa.
mimi sitaki kusema hivyo. Ila Mpina yeye yuko serious.
Lakini
Yaani ni sawa wewe umepanda mtumbwi wa Kibwengo. Yaani umeingia kwenye safari ambayo hujui unaenda wapi.
Wapi?
Ndicho kilichomkuta Mpina. Mpina alikuwa serious. Yupo serious. Ila kuna watu hawapo serious. Na ndio maana kuna vipeperushi vimewekwa, mgombea wa ubunge ACT, mgombea wa urais CCM. Kwa hiyo kinachotokea Sio kigeni kwa Zitto, na ndio maana Zitto kafanya vile kwa sababu alikuwa anajua matokeo yalikuwa hajatoka bado kwamba kuna pingamizi lingine. Yale alikuwa yashatokea. Maana yake alikuwa anajua kinacho enda kutokea kwamba bwana mgombea wetu atainguliwa tena. Umeona? Kwa hiyo mimi nitasimama na Baba Levo. Baba Levo
Kwa kwenye mipango pia Zitto anahusika.
mimi sitaki kusema hivyo. Ila wenye kodi wenyewe watafungua.
Lakini pia hapo hapo subiri kidogo.
Na.
Kwani mfano mimi nikiwa CCM na nikagombea CCM, sipaswi kumnadi mgombea wa Chadema?
Hiyo yani
Ni kosa au ni sheria kabisa ipo kwamba
Hiyo sasa
hiyo
hautakiwi?
hiyo
ni mix by ile ule mtandao.
Bias.
nisikilize sasa. Ni sawa sawa na mtu aliyeko kwenye ndoa alafu atoke nje ya ndoa.
Hiyo ni mix by. Hiyo ni michanganyo.
Yaani mimi nina mke, alafu mimi na mke wangu, unaona? Nina mke wangu alafu nimsifie mke wa jirani.
Unategemea nini kitatokea?
Imekaaje?
Tunabadilisha tu ladha jamani. Ukiona CCM pamechangamka, huku pamezubazuba, unaenda ACT,
Yani hapo. Kwa hiyo unachokifanya Zitto.
Anasema wakati
Zitto anafanya
Sasa
huu wa siasa tunaona mengi.
unachangamka kidogo, unakumbuka kumbe hapa sio kwangu, unarudi tena huku.
unajua mimi Zitto, mimi
Kwani kuna tatizo hapo?
Kwa hiyo Mwafrika sasa hapo kwenye pointi yako unapoenda kumalizia.
nataka nimalizie.
Nataka nijue kwa mtazamo wako kama mchambuzi. Japo hilo swali litakiwa liulize Minza.
Sawa, niulize hata wewe.
Hamna shida.
Je, alichokifanya unaamini kwamba kinaenda kumpa matokeo mazuri? Ili ukishamaliza pointi yako limalizie na hilo.
Sawa. Zitto yuko sahihi, nishaelezea. Ila mimi nasimama na baba la baba.
Baba Levo.
Baba Levo. Baba Levo, nimesoma comment baada ya Mheshimiwa Rais, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, alitoa jibu la mafumbo kwamba nyie wote ni wanangu, lakini ninachotaka kusema CCM oye.
Ni wanangu. Mama alisimama kwenye msimamo wake wa chama chake.
CCM
Nataka uchambue hapo hapo.
oye. Maana yake wote wanaye, lakini chagueni CCM. Nani CCM kati ya Zitto na Baba Levo?
Baba Levo.
Baba Levo. Kwa wananchi wanatakiwa wa
Anaweza kaa CMB.
hiyo imeandikwa wapi? Nitafutie vyama vya siasa ambacho kuna CCMB.
Haipo hiyo. Mimi nimeuliza hapa, nimeuliza kabisa.
Haipo. Haipo.
Ameniambia haipo.
Kwani ukipanda mti si unaota unakuwa na matawi?
Lakini
Tena tegemeana na matawi.
nije upande mwingine, nije kwenye mitandao ya kijamii. Baba Levo watu wanamclash kitambo.
Ngoja kwanza ujaenda. Haya, kwenye swali lako maana yake jibu lake Zitto hatoboi.
Yaani CCM oye. Mimi sio CCM, kauli ya rais, mgombea urais alisema kwa mimi CCM oye.
Rais kasema.
Kasema. Kwa hiyo Baba Levo anatakiwa atoke kifua mbele, japo najua alitoka pale akasema mbona mama alishindwa kumpasua.
Minza, dakika zinaenda Minza. Oh.
Mimi naomba nimalizie.
Tuna sekunde kama 7.
Sekunde. Sawa, naomba nimalizie.
Changamke.
Kwa upande wangu mimi nikimalizia kwamba Baba Levo ana nafasi. Ana nafasi kwa sababu tayari mgombea mwenzake kashatupa taulo.
Mbele ya mama mkwe.
Yaani kashatupa taulo. Kwa hiyo ni kama anamsaidia kazi. Kwa hiyo na yeye anatakiwa aseme jamani, kwa huyo anamtaka rais, huyo huyo. Anashinda tu kusema kwamba chagueni CCM. Kwa hiyo jamani, msimchague huyo, chagueni mtu halali ambaye yupo CCM.
Lakini usiamini sana kwenye kutupa taulo. Watu wanakuambia wajumbe sio watu. Washangaa wananchi wanakusifia sifia siku hiyo, unashangaa leo tupa taulo ndo ameshinda.
Ila Minza hapo kuvua
Mambo bwana, mambo ya siasa. Ni hatari sana jamani.
taulo mbele ya mama mkwe hiyo haipo, haifutiki.
Usiseme hivyo mimi.
Ukuta uchizi ulimjia ghafla.
Hiyo kumbukumbu haifutikagi.
Jamani, asanteni sana.
Mimi nimemaliza hivyo.
Ni hatari.
Kinachotokea Murusagama ndicho ambacho kinatokea kule Kigoma.
Ankodinga. Mungu atusaidie.
Na ni majirani.
Yaani
Ni majirani.
kubwa zaidi Mungu asimame kabisa jamani. Haya mambo ya siasa yanahitaji nguvu za Mungu kabisa, kwa sababu bila yeye hatuwezi kutoboa. Mambo yanayoendelea mara hiki mara hiki mara hiki ni vigumu. Kwa hiyo kikubwa tumuombe Mungu atuzidishie hekima na busara, amani, ili tuweze
Amen. Amen.
Amen.
kufanikiwa. Nchi yetu ni nchi ya amani.
Amen. Amen.
Amen.